Jehovah, the great I am.
Jehova yule ambaye ndiye mkuu,
You are the living God who we see daily in our life working.
wewe ndiye Mungu anayeishi ambaye tunaona akifanya kazi katika maisha yetu.
Your actions in us, Lord, are manifest,
Kazi zako ndani yetu Bwana zimedhihirika,
and you do as it pleased you for your glory.
na umefanya jinsi ambavyo imekupendeza wewe kwa ajili ya utukufu wako.
I thank you, Lord, for your keeping power.
Na kushukuru Bwana kwa ajili ya nguvu yako ambayo imetulinda.
I thank you for your protection which you do to your children.
Asante kwa ile ulinzi ambao umeweka juu ya wana wako.
Thank you for the deliverance you delivered us.
Asante kwa ukombozi ambao umetukomboa.
Thank you for you are the provider.
Asante kwa sababu wewe ndiye umetupatia.
You are worthy to be praised and given honor
Wewe unastahili kupatiwa sifa na heshima
because you are the master and Lord of all.
kwa sababu wewe ndiye Bwana na Mungu juu ya wote.
All things are there because of you.
Yote ama vitu vyote viko pale kwa sababu yako wewe, na ni zako wewe kukupitia wewe Bwana.
They are for you, through you. Oh, thank you, Father.
Oh, ni asante Bwana.
Anoint your servant greatly today.
Mtie mafuta mtumishi wako kwa njia kuu leo,
Let them come with that glory from above to deliver the bread in due season.
aje na nguvu kuu kutoka mbinguni ya kutupatia mkate wa msimu huu.
Put your hands upon his shoulders.
Weka mabega mkono wako juu ya mabega yake
Strengthen this your vessel.
na umtie nguvu huyu chombo chako,
Give him great revelation and understanding of thy word
na umpatie ufunuo na udhihirisho mkuu wa neno lako,
to bless us today,
na kutubariki leo
to strengthen us today,
na kututia nguvu leo Bwana, kutufariji leo na kutukomboa na kutuokoa,
to comfort us today, save and deliver us, because we live by your word, Father,
kwa sababu tunaishi kupitia neno hilo lako Bwana,
which proceeds from your mouth, which is your servant you sent.
ambayo inatoka kwa kinywa chako na mtumishi wako ambayo umemtuma.
Have your way, Lord,
Pata njia yako Bwana,
and let everyone who may be sick till now be healed.
na yeyote ambaye ni mgonjwa aponywe sasa hivi Bwana.
Let those who are distressed to be comforted.
Wale ambao wako na masumbuko mengi wafarijiwe Bwana.
Let those who mourn their tears to be wiped by your word.
Wacha wale ambao wanaugua machozi yako wewe yapanguzwe na neno lako
Father, your word is all we need,
Baba. Neno lako ndio ambayo tunahitaji
and we live by it.
na tunaishi kupitia hiyo.
Give us, Lord.
Tupatie Bwana,
In the name of Jesus, I pray.
katika jina la Yesu naomba, amina.
Amen. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Welcome, Lord Jesus.
Karibu Bwana Yesu.
Welcome in the name of Jesus Christ.
Karibu katika jina la Yesu Kristo.
We are To continue to pray.
Tunaendelea kuomba.
Everlasting Father, in the mighty and powerful name of Jesus Christ,
Baba wa milele, kwa jina lenye nguvu la Bwana Yesu Kristo,
we are before thy holy presence.
Tuko mbele zako takatifu.
We are hungry and thirsty for your word.
Tuko na njaa na kiu kwa ajili ya neno lako.
Let it please you now, my Father,
Ikufurahishe basi Baba yangu,
to open the windows of heaven
ufungue madirisha ya mbinguni
and pour your blessings unto us,
na umimine baraka zako kwetu,
even thy word,
hata neno lako
which gives us life.
linalotupa uzima.
Give us your wisdom,
Utupe hekima yako,
knowledge and understanding,
maarifa na kuelewa,
that we may be able to live a godly life,
ili tuweze kuishi maisha ya kiungu
even in this present time,
hata wakati huu,
and glorify your name
na tulitukuze jina lako
and have everlasting life.
Na tuwe na uzima wa milele.
For the glory of your great name,
Kwa ajili ya utukufu wa jina lako kuu,
in Jesus' holy name we pray.
Katika jina takatifu la Yesu tuombe.
Amen. As we continue,
Tunaweza keti tunapoendelea.
I greet you all in the mighty and powerful name of Jesus Christ.
Na wasalimu nyote katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo,
And I welcome you all to this service.
Na ninawakaribisha nyote kwenye ibada hii.
I have desired from the Lord
Nimetamani kutoka kwa Bwana
that He may use me
kwamba anitumie
to bring His word to you
kulileta neno lake kwenyu,
and that we may go out
na kwamba tuweze kutoka
more
kushinda jinsi tulivyoingia.
Hallelujah.
Haleluya.
That we may get, each and every one of us may get something
Kwamba kila mmoja wetu aweze kupata kitu
in this message
kutoka kwa ujumbe hii
that will make him to live a better life than it is now.
Itakayomfanya aishi maisha bora kuliko jinsi alivyokuwa akiishi hapo awali.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
The message of today is entitled Led by the Spirit.
Ujumbe wa leo kichwa chake ni kuongozwa kwa Roho.
But before we get into the message,
Lakini kabla tuingie kwenye ujumbe,
there is something I want to mention
kuna kitu nataka kukitaja
which came when my brother was preaching this morning.
Kilichokuja wakati ndugu yangu alikuwa akihubiri wakati wa asubuhi wa leo.
He said that somebody was asking him why there are so many rich people out there.
Alisema ya kwamba kuna mtu alikuwa anamuuliza kwa nini watu wengi wako matajiri kule nje,
And yet we who believe God are poor.
Na sisi tunaomwamini Mungu tu maskini.
Oh, okay, not all of us, but many inside here are not doing very well economically.
Sio sisi wote, bali wengi wetu hatufanyi vizuri kifedha.
What I want to mention is,
Ninachotaka kukitaja ni kwamba
it is not the will of God that we be poor.
Si mapenzi ya Mungu tuwe maskini.
Hallelujah.
Haleluya.
The will of God is that we may prosper.
Mapenzi ya Mungu ni kwamba ufanikiwe.
And there are so many examples in the Bible.
Na kuna mifano mingi kwenye Biblia.
And if I start thinking, I can think of Abraham,
Nikianza kufikiria nitatafakari kuhusu Ibrahimu
who was rich in silver and gold.
Ambaye alikuwa tajiri kwa fedha na dhahabu,
And then there was Isaac, and then there was Jacob.
Na kulikuwa na Isaka na Yakobo.
Joseph also prospered.
Yusufu pia alifanikiwa.
David was rich.
Daudi alikuwa tajiri, hata Suleimani
Even Solomon. And even Job was very rich.
na hata Ayubu alikuwa tajiri,
Though he was tried and he became poor and then he became rich.
ingawa alijaribiwa akakuwa maskini, alafu baadaye alitajirika.
So it is not the will of God that we be poor.
Kwa hivyo si mapenzi ya Mungu tuwe maskini,
But we need to know that we need to prosper in a godly way.
bali twafaa kujua ya kwamba tunafaa tufanikiwe kwa njia ya kiungu,
And yet, it's not a must that we prosper
na si lazima tufanikiwe,
as long as we are living a godly life.
bora tu tunaishi maisha ya kiungu.
Hallelujah.
Haleluya.
David said, I was young and now I am old,
Daudi alisema kwamba alikuwa mchanga na sasa hivi ni mzee,
but we have never seen a godly man begging bread
na hajaiona mcha Mungu akiomba mkate
or his children going, I mean, hungry
ama watoto wake watembee wakiwa njaa,
or something similar to that.
kitu kama hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
So, what there is when it comes to prospering,
Kwa hivyo tukiongelelea kuhusu kufanikiwa,
there are some laws that are followed.
kuna sheria ambazo zinafuatwa.
In fact, we are talking about this morning as we were coming.
Hata tulikuwa tunaongelelea asubuhi tulipokuwa tukikuja.
And these laws, when you follow, whether you know God or not, you will still prosper.
Na hizi sheria ukizifuata, iwapo unamjua Mungu ama haumjui, utafanikiwa.
The difference is that we prosper and we prosper like God said, He will give us peace even as we prosper.
Utofauti ni kwamba tunafanikiwa na Mungu anatupea amani tunapoendelea kufanikiwa.
But outside there, they have money, but they have no peace.
Lakini kule nje wako na pesa lakini hawana amani.
Hallelujah.
Haleluya.
And these are laws we need to really follow.
Na hizi ni sheria ambazo tunafaa kusoma na kuzifuata,
And they are not even taught in school.
na hata hazifundishwi shuleni.
I've said that again, but I want to repeat
Nilisema hivyo lakini nataka nirudie
that those who prepared the education system,
ya kwamba wale ambao wanaiandaa mfumo wa elimu
they don't do it so that you may become rich.
hawaifanyi ili kwamba uweze kuwa tajiri.
They want education system to produce workers
Wanataka mfumo wa elimu uweze kutoa wafanyikazi
so that they can work for them.
ili waweze kuwafanyia kazi.
They don't produce thinkers.
Hawatoi wale watu wa kufikiria.
They don't even teach anything about money
Hawafunzi kitu chochote kuhusu pesa ama
or investments. Kuwekeza.
kuwekeza.
So this is something we need to learn.
Hivyo hiki ni kitu tunafaa kujifunza.
Today we have the internet.
Leo tuko na mtandao
And all those things are found in the internet.
na haya mambo yote yanapatikana pale mtandaoni.
So it is for you to take that initiative,
Basi ni wewe uchukue huo jukumu, ujifunze kuhusu pesa.
learn about money. There are many books that even you can read.
Kuna vitabu mingi unaweza kuvisoma.
Like there is one called The Rich Dad, The Poor Dad.
Kwa mfano,
And there is another one called the Atomic Habits. There are so many
na kuna kingine hicho cha Atomic Habits na vingine vingi
which you can learn on your own.
ambavyo unaweza jisomea mwenyewe.
But there is something I want to say,
Lakini kuna kitu nataka kukisema,
that you don't become prosperous you want to become prosperous.
ya kwamba huwezi fanikiwa mpaka uweke kwa nia yako ya kwamba unafanikiwa.
And as long as you are working and getting some income,
Na bora tu unafanya kazi na unapata pesa,
you need to start saving.
unafaa uanze kuwekeza.
And don't say that the money I'm getting is too little, I cannot save.
Na usiseme ya kwamba pesa unapata ni kidogo, huwezi kuweka.
For example, if you are making 100 shillings per day,
Kwa mfano, iwapo unapata shilingi 100 kwa siku,
and somehow you are able to survive with that 100 shillings,
na ni kana kwamba unaweza kuishi na hiyo shilingi 100,
you can survive with 90 shillings.
unaweza ishi na 90 shilingi.
You just remove 1 shillings and put it aside.
Unatoa tu shilingi 1 unaweka kando.
I mean 10 bob. You remove 10 bob
Unatoa shilingi 10 unaweka kando
out of the 100 shillings.
kwa ile shilingi 100.
And then you can learn where to invest that money.
Na ujifunze sasa njia ya kuwekeza pesa hiyo.
Where you can get your money, the interest which is called compound interest.
Mahali unaweza pata malimbuko kutokana na hiyo pesa.
And don't think about 1 or 2 years to come.
Na usifikirie kuhusu mwaka moja ama miaka 2 mbele.
Think about future.
Fikiria kuhusu miaka za usoni.
And you will get rich properly and you prosper.
Na utatajirika vizuri na utadumu.
And once you get that when that habit of putting or investing get into you,
Na hiyo hali ya kuwekeza ikikuingia,
then you'll find that things become easier.
basi utapata vitu vinakuwa rahisi kwako.
Hallelujah.
Hallelujah.
We also need to know other things like, for example, what is an asset and what is a property.
Pia twafaa kujua mambo mengine kama mali.
For example, property can come in two forms.
Kwa mfano, mali inaweza wekwa kwa njia mbili.
And you need to really learn
Na unafaa kujifunza kabisa
what is an asset and what is a liability.
mali asili ni gani na ile mali unapata kwa deni ni gani.
Okay, liability
Ile liability
it's something that removes money out of your pocket.
ni kitu kinachotoa pesa yako kutoka kwa mfuko.
For example, the banks will tell you a car is an asset.
Kwa mfano, benki itakwambia gari ni mali,
Ni kitu ya kuwekeza.
kitu ya kuwekeza.
But in reality, it is a liability.
Lakini kwa ukweli ni kitu kinachokutoa pesa.
Because that car, unless it is working,
Kwa sababu hiyo gari kama haifanyi kazi,
it will be removing money out of your pocket.
utakuwa unatoa pesa kwenye mfuko yako ikitoka nje.
You remove money, you buy fuel.
Utakuwa unatoa pesa, unanunua mafuta.
You remove money, you take it for service.
Unatoa pesa unaenda kuifanyia service
And all many other things that the car needs.
na mambo mengine gari linahitaji.
So you may buy a car thinking it's an asset, but it's a liability.
Kwa hivyo unaweza nunua gari ukidhani ya kwamba itakuingizia pesa, kumbe inatoa pesa.
And these are things we need to learn.
Na haya ni mambo
Sell it for 2 million.
baada ya miaka 2 ama 300 unaweza uza milioni kama 3.
So that was an asset.
Kwa hivyo hiyo ilikuwa inakuingizia pesa.
Hallelujah.
Hallelujah.
We need to learn those things and to know how the system works so that we may become prosperous.
Tuwafaa tujifunze mambo kama hayo na tujue jinsi mfumo unavyoenda ili tuweze kufanikiwa.
And teach our children.
Na tuwafunze watoto wetu.
We were saying in the morning that the Jews,
Tulikuwa tunasema asubuhi ya kwamba Wayahudi,
we are talking now, I'm talking about the natural Jews who are found in the Middle East.
na nena kuhusu Wayahudi halisi wale wanapatikana kule mashariki
And others are in the United States of America.
na wengine wako kule Marekani.
They teach their children from young age how to invest.
Wanafunza watoto wao wakiwa wachanga jinsi ya kuwekeza.
So you go to United States, you will find most of the rich people there are Jews.
Ukienda kule Marekani utapata watu tajiri wengi ni vijana, ni Wayahudi.
They are Jews.
Ni Wayahudi.
And they don't know this our God.
Na hawajui Mungu wetu ni nani.
They left him long time ago.
Wali
In fact, they worship idols.
hata wanaabudu sanamu.
They don't know, and yet they are rich.
Hawajui, na hata hivyo ni matajiri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
So I felt that it is good to mention that.
Nilihisi ya kwamba ni vema nitaje hilo.
We need to teach our children
Twafaa tufunze watoto wetu
so that we may prosper.
ili kwamba waweze kufanikiwa, ili kwamba sisi wote tuweze kufanikiwa,
We may, all of us, even as we prosper in the things of God.
hata tunapofanikiwa kwa mambo ya Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So let's come to our message.
Kwa hivyo tukuje kwa ujumbe yetu,
Being led of the Spirit.
kuongozwa kwa Roho.
What is to be led of the Spirit?
Je, kuongozwa kwa Roho ina maana gani?
Hallelujah.
Hallelujah.
You need to know, first of all,
Mwanzo kabisa unafaa kujua
that you as a person,
ya kwamba wewe ukiwa mtu
you are made up of three things.
uliumbwa kwa vitu vitatu.
There is the body,
Kuna mwili,
there is the soul, and there is the spirit.
kuna nafsi na kuna roho.
Hallelujah.
Hallelujah.
And the soul is the one that is in the middle.
Na nafsi ndiyo iko katikati.
The body is on this side,
Mwili iko kwa pande yake
and the spirit is on the other side.
na roho iko sehemu nyingine.
Hallelujah.
Hallelujah.
When the spirit is one with the Spirit of God,
Kwa hivyo roho yako ikiwa moja na roho ya Mungu
it will be like a filter
itakuwa kama kichungi,
so that when the things of the flesh come,
ili kwamba vitu vya kimwili vikija,
the Spirit will tell you no.
roho itakwambia la hasha,
But it is the soul that will make final decision.
lakini ni nafsi ita.
He created man, first of all, in his mind.
Na mwanzo kabisa aliumba mtu
Katika nia yake.
katika nia yake sana.
So, the idea first comes into your mind.
Hiyo wazo linatokea kwa nia yako.
But before he brought man,
Lakini kabla amlete mwanadamu,
he had to prepare a place to keep, for example, chicken.
hata wewe wakati unataka kufuga kwa mfano kuku,
You can't just go to the market and bring chicken.
huwezi enda tu soko na uchukue kuku.
You will first of all build a place where you are going to put them
Mwanzo kabisa utajenga mahali utaweka kuku hao,
and prepare everything from the things, the utensils for eating and drinking.
na uandae kila kitu, kama hivyo vyombo watatumia kukula na kukunywa.
Even you are going to buy the food,
Hata utanunua chakula,
the last thing you are going to bring now is the chicks.
kitu cha mwisho utafanya ni kuleta vifaranga.
Hallelujah.
Hallelujah.
So God did that also.
Kwa hivyo Mungu alifanya hivyo pia.
He created the world,
Aliumba ulimwengu
and then he created all things from day 1 to day 6.
na akaumba vitu vyote kutoka siku ya kwanza hadi siku ya sita.
And now on the sixth day,
Na kwa siku ya sita basi,
that is when he said, let us make man in our own image and likeness,
hiyo ndio siku alisema ya kwamba na tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa umbo letu,
and let him have dominion over everything that he had created.
na aweze kupata mamlaka, aweze kutawala vitu vyote nimeviumba.
Because that was the intention of God.
Maana hiyo ilikuwa nia ya Mungu.
Hallelujah. So God created us in his image.
Hallelujah. Kwa hivyo Mungu alituumba kwa umbo lake.
In the morning you heard that in the book of John chapter 4 verse 24 that God is a spirit.
Kwa asubuhi tulisikia katika kitabu cha Yohana 4:24 ya kwamba Mungu ni roho.
So the image of God, if God is a spirit, then the image of God is also a spirit.
Kwa hivyo kama iwapo Mungu ni roho, umbo la Mungu pia ni roho.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because when you put a mirror before you,
Kwa sababu ukiweka kioo mbele yako,
What you are going to see is your image.
Kile utakachokiona ni umbo lako.
If you close the eyes, that image will close the eyes.
Ukifunga macho yako, pia hicho kioo kitafunga macho yako.
If you sit down, that image will sit down.
Ukiketi, hilo umbo litaketi.
Yet it is not you, it is your image.
Hata hivyo si wewe, ni umbo lako.
So God created us in his own image.
Kwa hivyo Mungu alituumba kwa umbo lake mwenyewe.
So he gave us of his spirit.
Kwa hivyo alitupea roho.
Hallelujah.
Hallelujah.
And the Bible says God took the dust of the earth
Na Biblia inasema kwamba Mungu alichukua udongo
and he made a man.
na akaumba mtu
And he breathed into that man.
na akapulizia pumzi mtu huyo.
And the Bible says that man became a living soul.
Na Biblia inasema ya kwamba na mtu huyo akawa nafsi hai.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
And the intention was
Na kusudi ni kwamba
that God may rule the earth
Mungu aweze kutawala dunia
through this man who is his image.
kupitia kwa huyu mtu ambaye ni umbo lake.
Hallelujah.
Hallelujah.
But now,
Lakini hata hivyo sasa,
you know that God is love.
unajua kwamba Mungu ni upendo.
The very nature of God is love.
Hali halisi ya Mungu ni upendo.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you read the book of John, 1 John chapter 4
Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa 4
and verse 6, who is going to read that for us?
mstari wa 6, nani atatusomea hiyo?
1 John chapter 4 verse 8.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 8.
Who is already there?
He that loveth not knoweth not God, for God is love.
Exactly. That's all. God is love.
Mungu ni upendo.
The very nature of God is love.
Hali halisi ya Mungu ni upendo.
Hallelujah. So because God is love,
Kwa sababu Mungu ni upendo,
he wanted to create a man who has got his own will.
alitaka aumbe mwanadamu ambaye ako na mapenzi ya Mungu.
No. Ambaye ako na uwezo wa kuamua. The will. Will ni uwezo wa kuamua what to do.
Alitaka kuumba mtu ambaye ako na uwezo wa kujiamulia.
Yeah, exactly. Now, there was a problem.
Kwa hivyo kulikuwa na shida.
If man is given the will
Iwapo mwanadamu anapewa kujiamulia,
to choose, because if you love somebody, you don't force that person to do what you want him to do.
kuchagua, kwa sababu iwapo unampenda mtu haiwezekani ya kulazimisha ufanye jinsi anavyotaka.
So God could not force us to obey him and to worship him.
Kwa hivyo Mungu hangetulazimisha kumtii na kumwabudu.
So he gave us a free will.
Kwa hivyo alitupea tujiamulie.
And yet it is a very great gift from God.
Hata hivyo ilikuwa ni kipawa kuu kutoka kwa Mungu.
And yet also it is a very dangerous gift.
Na hata hivyo ni kipawa hatari sana.
Why?
Kwa nini?
Because man could decide not to worship God and not to believe God.
Kwa sababu mtu angeamua ya kwamba hamwabudu Mungu,
Hata muamini.
hata muamini Mungu.
And that thing came into the mind of God.
Na hicho kitu kikaja kwenye nia ya Mungu.
He said, what if man decide not to believe me?
Akasema, na iwapo huyu mtu ataamua hata niamini,
And if this man decide not to obey me
na iwapo huyu mtu ataamua ya kwamba hata nitii
and fall,
na aanguke, nitafanya nini?
what will I do? He said, I'm going to prepare a way for him to come back to me.
Akasema ya kwamba nitautengeneza njia ili aweze kunirudia.
So he prepared a lamb of God
Alimwandaa mwana kondoo wa Mungu
to To bring us back to him if we ever fail.
Kuturejesha kwake iwapo tungekuwa
And he prepared before the foundation of the world.
na aliandaa hata kabla ya msingi wa ulimwengu kutiwa.
It's written in the book of Revelation,
Iliandikwa katika kitabu cha Ufunuo
chapter 13 and verse 8. Who is going to read that for us?
mlango wa 13 mstari wa 8. Ni nani atatusomea?
Revelation 13 verses 8. And all that dwell upon the earth shall worship him, whose names are not written in the book of life of the Lamb slain from the foundation of the world.
Did you hear that? The Lamb slain from the foundation of the world.
Nasema kwamba na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
So God prepared everything.
Kwa hivyo Mungu alikwisha kutayarisha kila kitu,
Even the way of us coming back
hata njia yetu sisi tumrejelee yeye iwapo tungekuwa
if we ever fail. And for sure, man fell.
na kwa hakika mtu alianguka.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of Genesis, chapter 3.
Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 1 says, Now the serpent was more subtle than any beast of the field which the Lord God had made. And he said unto the woman, Yea, has God said, you shall not eat of every tree of the garden?
Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 1. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Remember, God created one man.
Kumbuka ya kwamba Mungu alimuumba mwanadamu mmoja,
He never went back to the soil.
hakurudi kwenye mchanga.
Even the woman was removed from inside the man.
Hata mwanamke alitolewa kutoka kwa mwanaume.
Hallelujah.
Haleluya.
And all the people
Na watu wengine wote
who have ever been in the world
ambao wamewahi kuwa katika ulimwengu huu na atakayezaliwa,
and who will ever be born, they all were in that one man.
wote walikuwa katika ndani ya huyo mwanadamu mmoja.
Hallelujah.
Haleluya.
So here, verse 2 says, And the woman said unto the serpent, We may eat of the fruit of the trees of the garden.
Mstari wa 2, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula.
So, when God created man,
Kwa hivyo Mungu alipomuumba mwanadamu
he gave him all the instructions
alimpea sheria zote,
and what to do and what not to do.
kile cha kufanya na asichofaa kufanya,
And then he created a woman from the man.
na akamuumba mwanamke kutoka kwa mwanaume,
And he taught the man to teach the woman the ways of God.
na akamwambia mwanaume aweze kufunza mwanamke njia za Mungu.
And for sure, this woman was taught because the woman is able to see, to say what they were supposed to eat and what they were not supposed to eat.
Na kwa hakika huyu mwanamke alifunzwa juu alikuwa na uwezo wa kusema kile ambacho anaweza kukula na asichoweza kukula.
Now the problem is, the serpent knew he could not deceive a man.
Shida linatokea sasa hapa mahali ya kwamba nyoka hawezi mdanganya mwanaume.
So he came through a woman.
Alikuja kupitia kwa mwanamke.
Hallelujah.
Haleluya.
So there was a disconnect because the woman was not supposed to speak to this snake or to the serpent.
Kwa hivyo kulikuwa na kuchanganyikiwa, maana huyu mwanamke hangemuongelesha shetani nyoka,
He would have referred him to man.
angemrudisha kwa mwanaume.
Hallelujah.
Haleluya.
So we find here that the woman ate,
Tunapata hapa ya kwamba
Verse 3 says, "But of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God has said, you shall not eat of it, neither shall you touch it, lest you die.
Mstari wa 3, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa.
And the serpent said unto the woman, You shall not surely die, for God does know that in the day you eat thereof, then your eyes shall be opened, and you shall be as God, knowing good and evil.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
And when the woman saw that the tree was good for food, and that it was pleasant to the eyes, and the tree to be desired to make one wise, she took of the fruit thereof and did eat, and gave also to her husband with her, and he did eat.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
We say that man or a person is made up of three things: the flesh, the soul, and the spirit.
Tulisema ya kwamba mtu ameumbwa kwa vitu vitatu: nafsi, mwili na roho.
So this woman used her flesh.
Kwa hivyo huyu mwanamke aliutumia mwili wake.
She shows. Okay, I have a problem with she and this. She saw that the tree was good for food.
Aliona kwa ya kwamba ule mti ulikuwa mzuri kwa chakula,
And she desired.
na akatamani.
The spirit was put aside.
Roho ilibidi iwekwe kando.
The spirit must have been speaking to her, telling her, no, God said, don't touch that one.
Lazima roho ilikuwa inamnenea kwamba la hasha, Mungu alisema usiguse hilo,
But it was overruled.
lakini ilishindwa.
The soul decided to follow the flesh instead of the spirit.
Nafsi iliamua kufuata mwili badala ya roho,
And the woman and the man decided to follow the woman instead of believing God.
na mwanaume aliamua kumfuata mwanamke badala ya kumwamini Mungu.
And so they fell.
Hata hivyo wakaanguka.
And when they disobeyed God,
Na walipokosa kumtii Mungu,
the spirit of the devil came into them.
roho ya ibilisi ikawaingia.
And you know you cannot deal with both the spirit of the devil and the spirit of God.
Na unajua ya kwamba huwezi shughulika na huwezi kuwa na roho ya Mungu na roho ya shetani wakati mmoja.
Huwezi kuwa na at the same time. So the spirit of God left,
Kwa hivyo roho ya Mungu alitoka
and the image of God also left.
na umbo la Mungu pia lilitoka.
Hallelujah.
Haleluya.
And from that day until today,
Na kutoka hiyo siku hadi wa leo,
every person born in this world
kila mtu anayezaliwa ulimwengu huu anazaliwa akiwa na ibilisi ndani yake.
is born with a devil in him or her. Therefore, everybody needs a salvation.
Kwa hivyo kila mtu anahitaji wokovu.
Hallelujah.
Haleluya.
And therefore, and because God had already prepared a way,
Na kwa sababu Mungu alikwisha utengeneza njia, alimleta Yesu.
He brought Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Who was born.
Ambaye alizaliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
As a man.
Akiwa mtu.
Hallelujah.
Haleluya.
But full of the Spirit of God.
Lakini akiwa amejawa na Roho wa Mungu.
Hallelujah. He was not born like every one of us.
Haleluya. Hakuzaliwa kama kila mmoja wetu.
He had no seed of a man in him.
Hakuwa na mbegu ya mwanadamu ndani yake.
That is why it is the virgin who took the child or became pregnant.
Ndio maana ni bikira aliyechukua ujauzito.
Hallelujah.
Haleluya.
And what was brought forth is called the Son of God.
Na kilichozaliwa kinaitwa mwana wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
A sinless child was born
Mtoto asiyekuwa na dhambi alizaliwa ili kwamba aweze kutukomboa.
so that he may deliver us. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Sifu Bwana Yesu.
Hallelujah. So when you understand from that from the very beginning,
Haleluya. Kwa hivyo ukielewa kutoka mwanzo kule, haleluya,
hallelujah, it is now easy to understand.
itakuwa rahisi kwako kuelewa.
And we are now going to the book of Romans chapter 8.
Na tunaenda katika kitabu cha Warumi mlango wa 8.
Hallelujah.
Haleluya.
So Romans chapter 8 verse 1 says, "There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit."
Mlango wa 8 Warumi mstari wa kwanza. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
You are a bit ahead of me. There is therefore no condemnation to which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu,
Hiyo pengine haina. Okay, translate from here. Who walk not after the flesh, but after the Spirit.
wasioenenda kwa mwili bali wanaenenda kwa Roho.
Hallelujah.
Haleluya.
When you are in Christ Jesus,
Wakati uko kwa Kristo Yesu,
the Spirit of Christ is in you.
Roho ya Kristo i ndani yako.
So your spirit is one with the Spirit of Christ.
Kwa hivyo roho yako ni moja na roho ya Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
And everything you do
Na kila kitu unachofanya
must be subject first to the Spirit.
ni lazima iwe chini ya Roho.
Hallelujah.
Haleluya.
The Spirit must first be consulted.
Roho lazima iulizwe kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are jobless,
Iwapo huna kazi, haleluya,
hallelujah, and you happen to find a job,
na ufanyike ya kwamba umepata kazi,
you must subject that to the Spirit of God in you.
ni lazima uweke hiyo kazi chini ya Roho ya Mungu ndani yako.
So you will ask, will I get a Saturday so that I may be going to church?
Hivyo utauliza, je, nitapata nafasi siku ya Jumamosi niweze kwenda kanisa?
If the answer is no, then you know that that work is not coming from God.
Iwapo jibu ni la, utajua ya kwamba hiyo kazi haitoki kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So everything you do must be subject
Kwa hivyo kila kitu unachofanya lazima iwe chini ya Roho ya Kristo ndani yako.
of the Spirit of Christ in you. And therefore there is no condemnation.
Na hivyo basi hakuna hukumu.
Verse 2 says, "For the law of the Spirit of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death."
Mstari wa pili, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
So now you are in the law of the Spirit of life.
Kwa hivyo uko katika sheria ya Roho na uzima.
Hallelujah.
Haleluya.
In Christ Jesus.
Ndani ya Kristo Yesu.
So the law of sin and death is not working in you.
Kwa hivyo roho ya dhambi na mauti haifanyi kazi ndani yako.
For what the law could not do, in that it was weak through the flesh, God sending his own Son in the likeness of sinful flesh, and for sin condemned sin in the flesh.
Mstari wa 3, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili.
So God sent Jesus Christ
Kwa hivyo Mungu alimtuma Yesu Kristo
to condemn sin in the flesh,
kuhukumu dhambi ndani ya mwili,
that the righteousness of the law might be fulfilled in us who walk not after the flesh, but after the Spirit.
ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho.
For they that are after the flesh do mind the things of the flesh, But they that are after the Spirit, the things of the Spirit.
Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho.
Hallelujah.
Haleluya.
So when the Spirit of Christ is alive in you,
Kwa hivyo Roho ya Kristo ukiwa hai ndani yako,
then all what you will be meditating about is the things of life.
mambo yote utakayofikiri kuyahusu ni mambo ya uzima,
And you will not let the flesh to dominate.
na hutaruhusu mwili ikushinde.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 6 says, for to be carnally minded is death,
Mstari wa 6, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
but to be spiritually minded is life and peace.
bali nia ya Roho ni uzima na amani.
Hallelujah.
Haleluya.
If you allow the carnal mind to dominate you,
Ukiruhusu nia ya mwili ikushinde,
then it is death.
basi ni mauti.
Hallelujah.
Haleluya.
But if you let the Spirit of God dominate,
Na ukiruhusu Roho ya Mungu ikuchukue,
then you will have life and peace.
Roho ya Mungu ikikutawala, utakuwa na uzima na amani.
Because the carnal mind is enmity against God, for it is not subject to the law of God, neither indeed can be.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii.
Hallelujah.
Haleluya.
It cannot be able to be subject to the law of God.
Haiwezi kuwa chini ya sheria ya Mungu.
Anyone that does not have the Spirit of Christ
Kila mmoja asiyekuwa na roho ya Kristo
cannot be able to be subject to the law of God.
hawezi kuwa chini ya sheria ya Mungu.
And they even try.
Hata wanaweza jaribu.
All these people in the religion, they try to be subject to the law of God.
Hawa watu wote wa madhehebu wanajaribu kuwa chini ya sheria ya Mungu,
But they find that they cannot.
lakini wanajikuta ya kwamba hawawezi,
Because the spirit of man in them cannot be subject to the law of God.
kwa sababu roho ya mwili ndani yao haiwezi kuwa chini ya sheria ya Mungu.
Hallelujah. It is only the power of the Spirit of Christ in us that is able to overcome sin.
Haleluya. Ni nguvu ya roho ya Kristo ndani yetu pekee ndio inaweza kushinda dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
Because flesh is full of sin.
Kwa sababu mwili umejawa na dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
And all the emotions of the flesh lead to sin.
Na hisia zote za mwili unaleta dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why they try, but they find themselves inside there.
Ndio maana wanajaribu sana, lakini wanajikuta pale.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 8 says, so then they that are in the flesh cannot please God.
Mstari wa 8 asema ya kwamba wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
But you are not in the flesh, but in the Spirit, if so be that the Spirit of God dwells in you. Now, if any man has not the Spirit of Christ, he is none of his.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
And if Christ be in you, the body is dead because of sin, but the Spirit is life because of righteousness.
Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Hallelujah.
Haleluya.
So verse 14 says, for as many as are led by the Spirit of God, they are sons of God.
Mstari wa 14, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
As many as are led by the Spirit of God,
Kwa wote wanaoongozwa kwa Roho wa Mungu,
they are sons of God.
wao wanaitwa wana wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So, God wanted us to be led of the Spirit of God.
Kwa hivyo Mungu alitaka ya kwamba tuongozwe kwa Roho wa Mungu.
That is why He gave us of His Spirit.
Ndio maana alitupa Roho yake.
And when we fell, He sent Jesus Christ
Na tulipoanguka alimtuma Yesu Kristo
so that we can be reconciled back to Christ.
ili kwamba tuweze kupatanishwa kwa kutumia Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of 2 Corinthians chapter 5.
Katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 5.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
Let's read from verse 16.
Tusome kuanzia mstari wa 16.
When you are there, say amen.
Tukiwa pale tuseme amina.
Wherefore henceforth know we no man after the flesh. Yea, though we have known Christ after the flesh, yet now henceforth we know him no more.
Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena.
Hallelujah.
Haleluya.
We don't know and we don't want to know any man after the flesh.
Hatumjui na hatutaki kumtambua mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why Paul wrote and said, when I came to you, brethren,
Ndio maana Paulo aliandika akasema ya kwamba nilipowakujia ndugu zangu,
I did not want to know anything among you
sikutaka kujua kitu chochote katikati yenu,
except Christ and Him crucified.
bali Kristo pekee aliyesulubishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
So, Paul here is telling us,
Paulo hapa anatuambia
even though we used to know Christ after the flesh,
kwamba isipokuwa tulimjua Kristo kwa njia ya mwili, hatumtambui yeye hivyo tena.
we don't know him like that anymore. He says in verse 17, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new.
17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Hallelujah.
Haleluya.
Anyone who is in Christ Jesus,
Kila mmoja ambaye yuko kwa Yesu Kristo, haleluya,
hallelujah, who has the Spirit of Christ,
ambaye ako na Roho wa Kristo, yeye ni kiumbe kipya.
he is a new creature. Hallelujah.
Haleluya.
The things, the inheritance that came all the way from Adam,
Urithi wote uliotoka kwa Adamu,
the spirit of the devil that he was born with,
roho ya shetani aliyozaliwa nayo haiko tena.
is no more. Hallelujah.
Haleluya.
All things have passed away.
Mambo yote yamepita, ya kale yamepita,
They are kale. And behold, all things have become new.
na tazama mambo yote ni mapya,
And all things are of God.
na mambo yote ni ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you have the Spirit of Christ, all things that you have are of God.
Ukiwa na Roho wa Kristo, vitu vyote ulivyo navyo ni vya Mungu.
Hallelujah. Who has reconciled us to himself by Jesus Christ and has given us the ministry of reconciliation.
Haleluya. Aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
We have been reconciled.
Tumepatanishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
The intention that God had from the very beginning,
Ile kusudi Mungu alikuwa nalo tangu mwanzo, haleluya,
hallelujah, of extending his kingdom here on earth,
ya kupanua ufalme wake ulimwenguni huu,
even though there was that diversion,
hata kama hakukuwa
Kulikuwa na
Kulikuwa na
hiyo kwenda kando kidogo.
hiyo kwenda kando kidogo.
We have now come back to where we were supposed to be.
Tumerudi mahali tulifaa kuwa.
Hallelujah.
Haleluya.
We are now where God wanted us to be.
Tumekuwa mahali Mungu alitaka tuwe.
The spirit of the devil has been removed.
Roho ya shetani umeondolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
Now we have the Spirit of God,
Na sasa tuko na Roho wa Mungu
that we may be led of the Spirit of God.
ili tuweze kuongozwa na Roho wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
That we may be able to fulfill the will of God.
Ili kwamba tuweze kutimiza mapenzi ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
That we may live according to the will of God
Ili kwamba tuweze kuishi kulingana na mapenzi ya Mungu
and fulfill the purpose for which God created us.
na kutimiza kusudi Mungu alituumba kuhusu.
Hallelujah.
Haleluya.
The purpose of being His representative here on earth.
Kusudi la kuwa wasimamizi wake
Hapa duniani.
hapa duniani.
Hallelujah.
Haleluya.
And that we, Him through us, we may do the will of God.
Na kwamba yeye ndani yetu tuweze kufanya mapenzi yake.
Hallelujah.
Haleluya.
The will of God be done here on earth as it is done in heaven.
Mapenzi ya Mungu yafanyike ulimwengu jinsi inavyofanyika mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
19 To wit that God was in Christ, reconciling the world unto himself, not imputing their trespasses unto them, and has committed unto us the word of reconciliation.
Mstari wa 19, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Hallelujah.
Haleluya.
We are the manifested sons of God.
Sisi ni wana wa Mungu tuliodhihirishwa,
Dhihirisho. And the world has been waiting for us.
na ulimwengu umekuwa ukitungojea.
Hallelujah.
Haleluya.
So God is looking upon you
Kwa hivyo Mungu anakutazamia wewe
to reconcile the world to Him, to Him.
upatanishe ulimwengu naye.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why verse 20 says, "Now then we are ambassadors in Christ, as though God did beseech you by us, we pray you in Christ's stead, be you reconciled unto God."
Ndio maana mstari wa 20 nasema ya kwamba basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you know the work of an ambassador?
Unajua kazi ya mjumbe?
Hallelujah.
Haleluya.
If for example, Kenya sent an ambassador to Nigeria,
Kwa mfano Kenya wakituma mjumbe, wakimtuma balozi nchi ya Nigeria,
Balozi, what is his work there?
je, kazi yake kule ni nini?
It is to propagate the things of Kenya there.
Ni kuendeleza mambo ya Kenya kule Nigeria.
And in fact,
Na kwa hakika
the residence,
wa wenyeji,
the resident or the house or it's called what? The building where ambassador is from. The embassy of Kenya in Nigeria is part of Kenya.
hata hivyo jengo analokaa balozi hapa Kenya, hata
For example, let me give an example here in Kenya. We have the American embassy somewhere in Gigiri.
tuko na ofisi ya balozi ya Amerika pale Gilgil.
If the government of Kenya wants to arrest you,
Iwapo serikali ya Kenya inataka kukushika
kukushika, and you run, you enter into that embassy,
na ukimbie uingie katika hiyo ofisi,
the police cannot go beyond that.
polisi hawaisingia kule,
Because that is part of America in Kenya.
kwa sababu hiyo ni sehemu ya Marekani huku Kenya.
Hallelujah.
Haleluya.
So when you are there, you are safe.
Kwa hivyo ukiwa kule uko
They are not supposed to enter
hawaruhusiwi kuingia kule,
because it is counted like part of America.
kwa sababu inahesabiwa ya kwamba ni sehemu ya Marekani.
Hallelujah.
Haleluya.
Now we are ambassadors.
Sasa sisi ni mabalozi.
Hallelujah.
Haleluya.
And our residence is part of heaven.
Na ofisi yetu ni sehemu ya mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
Because we are ambassadors of heaven on the earth.
Kwa sababu sisi ni mabalozi wa mbinguni duniani.
Hallelujah.
Haleluya.
And our work is to explain our country, which is heaven, to the people of the earth.
Na kazi yetu ni kuwatangazia watu wa dunia kwetu ambapo hiyo ni mbinguni.
Hallelujah. To explain the things of God to them,
Haleluya. Kuwaeleza vitu vya Mungu kwao,
so that those who belong to God will come.
ili kwamba wale wa Mungu wanakuwa kuje.
Hallelujah.
Haleluya.
Because we still have people who are the residents of heaven,
Kwa sababu bado tuko na wakazi wa mbinguni ambao bado wako kule nje na wanafaa wakuje,
who are still outside there, and they are supposed to come. And when the last one will come, wakati wa mwisho watafika,
na wakati wa mwisho atafika.
that will be the end of the world.
Hiyo itakuwa mwisho wa ulimwengu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
And when we preach this gospel to the end, because not all of them will come.
Na tukihubiri hii injili hadi mwisho, maana si wote watakuja.
When we preach to the last man,
Tukihubiri hadi mtu wa mwisho, basi mwisho unakuja.
then the end will come. Hallelujah.
Sifu Mungu.
So we are ambassadors.
Kwa hivyo sisi ni mabalozi.
Hallelujah.
Haleluya.
We are the representative of heaven here on earth.
Sisi tu
Wakilishi.
wakilishi wa mbinguni hapa duniani.
Hallelujah.
Haleluya.
And we are the residents.
Na sisi ni wakazi.
We are the citizens of heaven.
Sisi ni wakazi wa mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
That is why in the Ephesians chapter 2,
Ndio maana katika kitabu cha Waefeso mlango wa 2
let's read there.
tusome kule.
Ephesians
Kitabu cha
chapter 2,
Waefeso. Waefeso mlango wa 2
verse 19 says,
mstari wa 19 unasema ya kwamba
"Now therefore you are no more strangers and foreigners, but fellow citizens with the saints and of the household of God."
basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
We are citizens.
Sisi ni wenyeji.
Hallelujah.
Haleluya.
A citizen is the one that has the legal authority to belong to that country.
Mwenyeji ni yule anayemiliki mamlaka inayokubalika ya kukaa kwa nchi fulani.
Hallelujah.
Haleluya.
If you have a citizenship of, for example, Kenya,
Iwapo uko na
Uraia.
uraia wa nchi ya Kenya,
there are those benefits
kuna hayo faida
which are accorded to the citizens.
ambayo yanahesabiwa wenyeji.
Hallelujah.
Haleluya.
Now we are the citizens of heaven.
Na hata hivyo sasa sisi ni wenyeji wa mbinguni.
We are not citizens of this earth.
Sisi si wenyeji wa nchi hii, dunia hii.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
We now, therefore, you are no more strangers and foreigners, but fellow citizens with the saints and of the household of God.
Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
And are built upon the foundation of the apostles and prophets, Jesus Christ himself being the chief cornerstone.
Na mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Yesu mwenyewe akiwa jiwe kuu la pembeni.
Hallelujah.
Hallelujah.
In whom all the building fitly framed together grows unto an holy temple in the Lord.
Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua katika Na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana.
In whom you also are builded together for an habitation of God through the Spirit.
Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Hallelujah.
Haleluya.
So that God may live in us
Ili kwamba Mungu aweze kuishi ndani yetu
and fulfill his purpose through us.
na kutimiza kusudi lake kwa kutumia sisi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of Acts chapter 2,
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 2
verse 7 says,
mstari wa 7 unasema
no, verse 17.
17.
And it shall come to pass in the last days, says the Lord, I will pour out of my spirit upon all flesh, and your sons and your daughters shall prophesy, and your young men shall see visions, and your old men shall dream dreams.
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Hallelujah.
Haleluya.
Talking of people of God.
Nanena kuhusu watu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Prophet Joel had been shown these things long time ago.
Nabii Yoeli alionyesha mambo haya muda mrefu uliopita.
And Peter was quoting from the book of Joel.
Na Petro alikuwa na unukuu kutoka kitabu cha Yoeli.
Hallelujah.
Haleluya.
He saw when God was going to pour the Spirit of Christ on all flesh
Aliona ule wakati Mungu atamimina roho wake kwa watu wote kwa kanisa.
in the church. Hallelujah.
Haleluya.
And he said, your sons and your daughters shall prophesy.
Akasema ya kwamba vijana wenu wataona maono.
Hallelujah.
Haleluya. Wana wenu na mabinti zenu watatabiri.
Hallelujah.
Haleluya.
And on my servants and on mine handmaids will I pour out in those days of my spirit, and they shall prophesy.
Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri.
Hallelujah.
Haleluya.
The purpose of this thing
Kusudi la hili jambo
is so that we may create the kind of life we want.
ni kwamba tuweze kuumba namna
Maisha.
ya maisha
Being led by the Spirit of God.
tukiongozwa kwa Roho wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you are led by the Spirit of God,
Iwapo unaongozwa na Roho wa Mungu,
you need to speak the kind of life you want.
inafaa uongee na maisha ambayo unataka.
Hallelujah.
Haleluya.
Prophesy.
Tabiri.
Hallelujah.
Haleluya.
Not that you are a prophet.
Si kwamba wewe ni nabii.
The prophets, we know their work is to say, thus says the Lord.
Manabii twajua kazi yao ni kusema asema Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
But we have been given that this Spirit of Christ.
Lakini tumepewa huu Roho wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Which is the Spirit of God, which is the Spirit that created all things,
Ambayo ni Roho wa Mungu, ambayo ni Roho ulioumba vitu vyote,
so that we may be able to create the kind of life we want,
ili kwamba tuweze kuumba maisha tunayotaka,
the life that will glorify God.
maisha ambayo itamtukuza Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
That is the work of us being able to prophesy.
Hiyo ndiyo kazi yetu ambayo tutatabiri kuhusu.
Hallelujah.
Haleluya.
1 Corinthians chapter 2,
Wakorintho wa kwanza mlango wa 2
verse 9.
mstari wa 9.
But as it is written, eye has not seen, nor ear heard, neither has it entered into the heart of a man, the things which God has prepared for them that love him.
Mstari wa 9. Lakini Kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
But God has revealed them unto us by his Spirit, for the Spirit searches all things, yea, the deep things of God.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
God has revealed this thing to us
Mungu ametufunulia mambo haya kwa Roho wake,
by his Spirit. The things that eye has not seen,
mambo ambayo jicho halikuyaona,
the things that the ear has not heard,
mambo ambayo sikio halikuyasikia,
the things that has not entered into the heart of a man.
mambo ambayo hayajaingia katika moyo wa mwanadamu.
Verse 11, for what man knoweth the things of man, save the spirit of man in him?
Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
The spirit of a man reveals the things of a man in a man.
Roho ya binadamu inafunua mambo ya binadamu ndani ya binadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
But when the Spirit of God comes,
Na Roho ya Mungu unapokuja,
it says here, even so the things of God knoweth no man, but the Spirit of God.
vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
God revealed these things to us by his Spirit in us.
Mungu anatufunulia mambo haya kupitia kwa Roho yake ndani yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now we have not received the spirit of the world, but the Spirit which is of God, that we might know the things that are freely given to us of God.
Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Which things also we speak, not in the words which man's wisdom teaches, but which the Holy Ghost teaches, comparing spiritual things with the spiritual.
Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
Hallelujah.
Haleluya.
But the natural man receives not the things of the Spirit of God, for they are foolishness unto him, neither can he know them, because they are spiritually discerned.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Hallelujah.
Haleluya.
When you speak these things to a man that has not the Spirit of God,
Unavyonenea mambo haya mtu asiye na Roho wa Mungu
he will not accept them.
hata kubali.
In fact, he will see you to be a very foolish person.
Hata hivyo watakuona kama mtu mpumbavu.
Hallelujah.
Haleluya.
And he cannot know them
Na hata sitambua,
because they are spiritually discerned.
maana sinatambulikana kwa jinsi ya kiroho.
But he that is spiritual judges all things, yet he himself is judge of no man.
Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu.
Yoyote. So, when you have the Spirit of God,
Ukiwa na Roho wa Mungu
you are able to judge all things.
unaweza kuhukumu mambo yote.
Hallelujah.
Haleluya.
You are able to know what is right, what is wrong.
Unaweza kujua kilicho sahihi na kisicho sahihi.
Hallelujah.
Haleluya.
But the natural man cannot be able to do that.
Lakini mtu mwenye tabia ya asili hawezi fanya hivyo.
Verse 16 says, for who has known the mind of Lord, that he may instruct him? But we have the mind of Christ.
Mstari wa 16, maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
It's only a man that has the Spirit of God,
Ni mwanadamu tu peke yake ako na Roho wa Mungu,
who is led of the Spirit of God,
anayeongozwa na Roho wa Mungu,
who can be able to judge all things.
ambaye ako na uwezo wa kuhukumu mambo yote.
Hallelujah.
Haleluya.
So don't let anybody put you down.
Kwa hivyo usimruhusu mtu yeyote akuweke chini.
Hallelujah.
Haleluya.
There is no other people who have the God, the true God, except us.
Hakuna watu wengine ambao wako na roho ya Mungu kando na isipokuwa sisi.
Hallelujah.
Haleluya.
And there is no other truth except which is found in this ministry.
Na hakuna ukweli mwingine unaweza pata isiyokuwa inayopatikana kwenye huduma hii.
Hallelujah.
Haleluya.
We have many religions.
Tuko na madhehebu nyingi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hata madini.
Madhehebu na madini mingi.
We have the Muslims.
Tuko na Waislamu,
We have the Hindus.
tuko na wa dini ya Kihindi
And we have all these other religions who call themselves Christians.
na dini zingine hizi zinajiita Wakristo,
But they don't have the truth.
lakini hawana ukweli.
Hallelujah.
Haleluya.
It's only us who have the truth.
Ni sisi tu tunao ukweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Because we are led by the Spirit of God.
Kwa sababu tunaongozwa na Roho wa Mungu.
And the Spirit of God is the truth.
Na Roho wa Mungu ni ukweli.
Jesus said, I am the way, the truth, and the life.
Yesu alisema mimi ndiye njia, uzima, mimi ndiye njia, ukweli na uzima.
And no one comes to the Father but by me.
Na hakuna mtu anayekuja kwa Baba bila kupitia kwangu mimi.
There is no one who will ever enter into heaven without passing through Christ Jesus.
Hakuna mtu awaye yote atakayefika mbinguni bila kwa kupitia kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And that is the truth.
Na hiyo ndio ukweli.
Hallelujah.
Haleluya.
They must come through Christ Jesus.
Lazima wapitie kwa Kristo Yesu.
And we are the body of Christ.
Na sisi ndio mwili wa Kristo.
Christ is our head.
Kristo ni kichwa chetu.
Hallelujah.
Haleluya.
And that is why Christ needs us.
Na ndiyo maana Kristo anatuhitaji.
Because a head cannot operate without the body.
Kwa sababu kichwa hakiwezi fanya kazi bila mwili.
Hallelujah.
Haleluya.
And that is why we need also Christ.
Na ndiyo maana tunahitaji pia Kristo.
Because we cannot operate without a head.
Kwa sababu hatuwezi fanya kazi bila kichwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
The book of Luke chapter 4,
Kitabu cha Luka mlango wa 4
verse 16.
mstari wa 16.
And he came to Nazareth, where he had been brought up, and as his custom was, he went into the synagogue on Sabbath day and stood up for to read.
Akaenda Nazareti, hapo alipokelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
And there was delivered unto him the book of the prophet Isaiah. And when he had opened the book, he found the place where it is written,
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa,
The Spirit of the Lord is upon me,
Roho wa Bwana yu juu yangu,
because he has anointed me to preach the gospel to the poor.
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
And he has sent me to heal the brokenhearted.
Amenituma kuwatangazia wafungwa wafunguliwa kwao,
To heal the brokenhearted, kuponya waliovunjika moyo.
kuponya waliovunjika moyo,
And to preach deliverance to the captives.
na kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
And the recovery of the sight to the blind.
na vipofu waweze kupata kuona tena,
And to set at liberty them that are bruised.
na kuwaacha huru wale walioteswa,
And to preach the acceptable year of the Lord.
na kuhubiri mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Hallelujah. It is only the Spirit of God,
Haleluya. Ni hii roho tu wa Mungu, hii roho wa Kristo
the Spirit of Christ, which comes with the good news.
ambayo inakuja na habari njema.
Hallelujah.
Haleluya.
The good news to the poor,
Habari njema kwa wale maskini,
those who are poor in spirit.
wale maskini kwa roho.
Hallelujah.
Haleluya.
Those who they need salvation.
Wale wanaogundua ya kwamba wanahitaji wokovu.
Hallelujah.
Haleluya.
And this salvation comes through Christ Jesus.
Na huu wokovu watokana na Kristo Yesu.
It is only this gospel which is able to heal the brokenhearted,
Ni injili tu ambayo inaweza kuponya waliovunjika moyo, wale ambao wamepoteza tumaini.
those who have lost hope. Hallelujah.
Haleluya.
They need this gospel.
Wanahitaji injili hii.
This is the gospel that can put hope back to them.
Hii ndio injili ambayo itawarejeshea tumaini,
Because it is only this gospel that has eternal life.
kwa sababu ni hii injili tu inayo uzima wa milele.
It is only this gospel that has peace.
Ni hii injili tu iko na amani.
Hallelujah.
Haleluya.
It is only this gospel that has true prosperity.
Ni hii injili pekee iko na mafanikio ya ukweli.
Hallelujah.
Haleluya.
And to preach the deliverance to the captives. Kuhubiri kufunguliwa kwa wateka.
Na kuhubiri kufunguliwa kwa watekwa.
There are many people who are captives.
Kuna watu wengi wametekwa,
Not captives in jails,
si kutekwa kule korokoroni,
but captives in their minds.
bali kutekwa kwa mawazo yao.
Hallelujah.
Haleluya.
Even the governments have held people captives.
Hata serikali iko na zimeweka watu kwa kutekwa.
Zimeweka.
Hallelujah.
Haleluya.
Even the systems of this world have put people in captivity.
Hata mifumo za ulimwenguni umewaweka watu kwa matekwa, kutekwa.
Hallelujah.
Haleluya.
We heard how the systems, the education systems have been put in captivity
Kuna jinsi mfumo wa elimu umewekwa kwa matekwa
so that people may not know the truth.
ili kwamba watu wasiujue ukweli.
Hallelujah. And the devil has put people in captives.
Haleluya. Na shetani amewateka watu.
Hallelujah.
Haleluya.
He has put them, he has gathered them in religions
Amewakusanya kule kwa madhehebu
and in denominations.
na kwa madini.
Hallelujah.
Haleluya.
They need this gospel.
Wanahitaji injili hii.
There are many people who are seeing, but yet they are blind.
Kuna watu wengi wanaona lakini ni vipofu.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus told the Jews,
Yesu aliwaambia Wayahudi,
because you say you see, you remain to be blind.
kwa sababu mnasema ya kwamba mnaweza kuona, mtabaki kuwa vipofu.
When he healed that man who was blind,
Alipomponya yule mtu aliyekuwa kipofu,
and he said, for this reason I came into the world,
akasema, kwa sababu hii nilikuja ulimwengu
so that they that which are blind can see, and those who say they see can be made blind.
ili kwamba wale ambao ni vipofu waweze kuona na wale wanaodhani wanaona wawe vipofu.
And they asked, are we also blind?
Na akauliza, je, sisi pia ni vipofu?
He told them,
Akawaambia,
if you were blind, you would have no sin. But now because you say we see, your sin remains.
iwapo ungekuwa kipofu, hungekuwa unaona, hungekuwa na dhambi.
Ungekuwa na dhambi,
Na
Nasema unaona.
kwa sababu unasema unaona,
dhambi yako inabaki.
dhambi yako inabaki na wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Because they were saying we are seeing.
Kwa sababu walikuwa wanasema ya kwamba tunaona.
Because they were actually seeing naturally,
Kwa sababu walikuwa wanaona kiasili,
but they were spiritually blind.
lakini kiroho walikuwa vipofu.
And this world is full of people who are spiritually blind.
Na ulimwengu huu umejaa watu ambao ni vipofu kiroho.
They need this gospel of Jesus Christ.
Wanahitaji hii injili ya Yesu Kristo.
They need people who are led by the Spirit of Christ,
Wanahitaji watu wanaoongozwa na Roho wa Kristo
so that they may see their blindness
ili kwamba waweze kuona kutoka kwa upofu wao
and they may be delivered from their blindness.
na waweze kutiwa huru kutokana na upofu.
And verse 19, and to preach the acceptable year of the Lord.
Mstari wa 19, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
This is the acceptable year of the Lord.
Hii ndiyo mwaka uliokubaliwa wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
My dear brethren, we have a work to do because we have been given of the Spirit of Christ.
Ndugu zangu wapendwa, tuko na kazi ya kufanya kwa sababu tumepewa na Roho wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
And the work is to go and preach this gospel.
Na kazi ni kuenda kuhubiri habari njema hii.
Hallelujah.
Haleluya.
And to bring all those that belong to God
Na kuwaleta wote ambao ni wa Mungu
into the kingdom of God.
waje kwenye ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us go to the book of Galatians chapter 5.
Twende kitabu cha Wagalatia mlango wa 3.
Tano.
Mlango wa 5. Kitabu cha Wagalatia mlango wa 5.
We are going to read from verse 16.
Nasoma kuanzia mstari wa 16.
If you are there, you can say amen.
Iwapo uko pale unaweza sema amina.
This I say then, walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lusts of the flesh.
Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtasitimiza kamwe tamaa za mwili.
Hallelujah.
Haleluya.
Walk in the Spirit,
Enendeni kwa Roho
and you shall not fulfill the lusts of the flesh.
na hamtasitimiza kamwe tamaa za mwili.
For the flesh lusteth against the Spirit, and the Spirit against the flesh, and these are contrary one to another, so that you cannot do the things that you would.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamuwezi kufanya mnayoyataka.
So, as I was saying,
Jinsi nilivyokuwa nikisema,
the soul is in the middle.
nafsi yu katikati,
On that side is the spirit,
pande ule mwingine ni roho,
and this side is the flesh.
na pande huu mwingine ni mwili.
Hallelujah.
Haleluya.
So they are always fighting one another.
Kwa hivyo kila wakati wanapigana,
There is always this, they are contrary one to another.
wanapigana tu kila wakati.
Hallelujah.
Haleluya.
The spirit is the one that guides the flesh, the soul.
Roho ndio inaongoza nafsi.
When the flesh brings it tries to resurrect.
Nafsi ukifufuka,
The spirit says no.
roho inasema la hasha.
Hallelujah.
Haleluya.
They are contrary one to another.
Ni zinapingana.
Hallelujah.
Haleluya.
You cannot be both of them.
Huwezi kuwa na yote mbili.
Hallelujah.
Haleluya.
You are either led by the Spirit or the flesh.
Unaweza ongozwa na roho ama na mwili.
Hallelujah.
Haleluya.
So that it is you to decide, your soul to decide which way to follow.
Ili kwamba nafsi yako uamue ni njia ipi inafuata.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
Verse 19 says,
Mstari wa 19 inasema,
okay. Verse 18 says, but if you be led of the Spirit, you are not under the law.
mstari wa 18, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
Now the works of the flesh are manifest, which are these: adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi.
And don't think that the flesh is not powerful.
Na usidhani ya kwamba mwili hauna nguvu.
It is very powerful.
Iko na nguvu sana.
We have seen it even in the Bible.
Tumeona hata katika Biblia,
David, who was supposed to be somewhere fighting,
Daudi aliyefaa awe mahali akipiga vita,
I don't know what he was doing at home, walking on the, I think, first floor of his house.
sijui alikuwa akifanya nini nyumbani pale katika jumba la juu,
And then he sees a woman bathing somewhere,
akaona mwanamke fulani akioga akiwa uchi.
naked. I don't know whether they never used to put roof on their bathrooms, I don't know.
Sijui kama hawako wameweka paa kwenye pazia kwenye bafu zao.
And he said, now the flesh is waking up.
Mwili ukaanza kuamka
And the spirit said, no, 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 no.
na roho ikasema la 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 la.
But The flesh told him, "Call that girl."
Lakini mwili ulimwambia umwite huyo mwanamke.
And he was told that that is somebody's wife.
Na aliambiwa ya kwamba huyo ni mke wa wenyewe.
And the Spirit says, "You are not supposed to go that route. Remember, you are the king.
Na Roho ukamwambia kwamba haufai kuenda katika hiyo njia. Kumbuka kwamba wewe ni mfalme.
And you already have 5 or 6 or 10 wives. I don't know how many.
Na tayari alikuwa na wanawake watano, wa sita ama 10, sijui walikuwa wangapi.
But the flesh
Lakini mwili
and the emotions told him, "No, no, no, no."
na hisia zilimwambia la, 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 hapana.
And he fell. He was led by the flesh.
Na akaanguka, aliongozwa na mwili
And he did an act. He did an act.
na akafanya tendo.
And that woman became pregnant.
Na huyo mwanamke akapata ujauzito.
And he came to David and said, "You know what?
Akamkujia Daudi akamwambia, unajua nini?
Nimepitia pale kwa chemist na imetoka tulaini mbili."
From chemist and there are two lines. Pharmacy. There are two lines.
Imetoka laini mbili bwana. Na nini? Period zime disappear.
There are two lines and there are no more periods.
And David said, "What?
What? Ni nini?
Sasa tutafanya aje? Ita bwana yako."
What shall we do?
And they called the man.
Call your husband. Na akamwita huyo jamaa.
And the man was, I don't know,
Na bwanake
alikataa kukaribia bibi yake.
he refused to approach her husband, her wife.
Alisema, Mimi siwezi wacha watu wengine wanakufa huko nikuje."
He said, I can't leave people dying there, I come over there.
And David called him the following day and akampatia pombe,
Na Daudi alimuita hiyo siku iliyofuata akampea pombe,
thinking that he would change his mind. Nothing.
akidhani ya kwamba atabadilisha nia. Wapi?
And you know now there was a problem because those days, if you are caught in adultery, you are supposed to be stoned to death.
Na ujue kuna shida, kwa sababu huo wakati ungepatikana ukiwa umefanya uzinzi, ungepigwa mawe ukufe.
So now Bathsheba was telling David, "What are we going to do now?"
Sasa Bathsheba alikuwa anasema tutafanya nini sasa? Alikuwa anamwambia Daudi tutafanya nini?
Sasa David akasema, "If this is the way, then we have to do something."
David said, kama hii ndio njia, yafaa tufanye jambo.
He wrote a letter to the commander.
Wakaandikia barua yule
Weka huu Uria mahali vita iko kali kabisa.
there was a lot of
Mahali the war is very, very tough.
vita ilikuwa kali sana,
And he was killed.
na akauawa.
And God was seeing it all.
Na Mungu alikuwa anaona mambo yote,
And so he sent Nathan.
na akamtuma Nathani.
Although David repented, that thing troubled his house the rest of his life.
Ijapokuwa Daudi alitubu, hicho kitu kilisumbua nyumba yake maisha yake yote,
Until one day Absalom wanted to take over.
hadi siku moja Absalom alitaka aongoze.
Hallelujah. There was Absalom, even Adonijah.
Hallelujah. Kulikuwa na Absalomi, Adonija,
There was a lot of trouble
kulikuwa na mashida mengi
because of that one thing, allowing the flesh to take over.
kwa sababu ya hicho kitu kimoja, kuruhusu nafsi, kuruhusu mwili ukuchukue.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
So it's not a joke. Don't think that because you have the Spirit of God, you cannot fall.
Kwa hivyo si mchezo, usidhani ya kwamba ukiwa na Roho wa Mungu huwezi kuanguka.
You must make a conscious decision
Ni lazima ufanye maamuzi
that you will not go that line.
ya kwamba hutaenda kwenye njia hiyo kamwe.
Be like Joseph.
Uwe kama Yusufu.
You know how much Joseph was tried.
Unajua kiasi Yusufu alijaribiwa.
This woman was with him in the house every day,
Huyu mwanamke alikuwa na Yusufu kwenye nyumba kila siku,
trying everything he could.
akijaribu yote aliyeyaweza,
But Joseph did not agree.
lakini Yusufu hakukubaliana na yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
Until he was put in prison.
Hadi akafungwa.
Hallelujah.
Haleluya.
He refused to let the flesh lead him.
Alikataa kuruhusu mwili umuongoze.
Hallelujah.
Haleluya.
So, these are the works of the flesh.
Kwa hivyo haya ni matendo ya mwili:
Adultery, fornication,
uasherati, uzinzi.
uncleanness, lasciviousness, 20, idolatry, witchcraft, hatred, variance, emulation, wrath, strife, seditions, heresies.
20, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
We must guard against the works of the flesh.
Ni lazima
Linde.
tujilinde dhidi ya matendo ya mwili.
Verse 22, but the fruit,
20, lakini 22, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani,
22, joy, peace, long-suffering,
uvumilivu,
gentleness, goodness, faith,
utu wema, fadhili, uaminifu.
hallelujah, meekness,
Haleluya. Upole, kiasi.
temperance. Against such there is no law.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
You need to commit in your memory these 9 fruits of the Spirit:
Inafaa uweke kwenye mawazo yako haya matunda 9 ya Roho: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi.
love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Hallelujah.
Haleluya.
Commit those fruits of the Spirit in your memory.
Uweke kwenye nia yako hayo matunda yote ya Roho.
Hallelujah.
Haleluya.
And they that are Christ have crucified the flesh with their affections and lusts.
Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya
If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit.
na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
The book of Revelation, as I finish this message.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana nikimalizia ujumbe huu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
This is what is to be led of the Spirit.
Hii ndiyo kuongozwa kwa Roho.
Hallelujah.
Haleluya.
Revelation chapter 2.
Ufunuo wa Yohana mlango wa 2.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 4 says, nevertheless, I have somewhat against thee, because you have left the first love. Revelation chapter 2, verse 4.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 4. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Let us continue in the first love.
Tuendelee na ule upendo wa kwanza.
The way you felt when you first received this gospel.
Ile jinsi ulivyohisi ile siku ya kwanza ulipopokea injili hii.
Hallelujah.
Haleluya.
How you felt like you want everybody in the world to know.
Jinsi ulivyohisi ya kwamba kila mtu duniani uweze kujua.
Hallelujah.
Haleluya.
When I first received, I was wondering, where have this gospel been?
Nilipopokea hii injili siku ya kwanza, nilikuwa nashangaa, hii injili imekuwa wapi?
And I saw that I was going to preach to so many people.
Na nikaona ya kwamba nitaenda kuhubiria watu wengi,
And I was very much excited.
na nilifurahi sana.
Hallelujah.
Haleluya.
But when I tried to tell people,
Lakini
getting anything,
nikaona kana kwamba hawapati kitu.
I was wondering why are they not feeling the way I'm feeling?
Nilikuwa nashangaa, kwa nini hawahisi jinsi ninavyohisi?
Hallelujah.
Haleluya.
We need to go back to that first love.
Twafaa turudi kwa huo upendo wa kwanza.
Verse 5, remember therefore from whence thou art fallen, and repent and do the first works, or else I will come unto thee quickly, and I will remove thy candlestick out of his place, except you repent.
Mstari wa 5, basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu.
But this thou hast, that thou hatest the deeds of Nicolaitans, which I also hate.
Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai ambayo na mimi nayachukia.
He that has an ear, let him hear what the Spirit says unto the churches.
Yeye aliyo na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
To him that overcomes, I will give him to eat of the tree of life, which is in the midst of the paradise of God.
Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu.
I told you God is returning us back to where we were.
Niliwaambia Mungu anaturejesha tuende pale ambapo tulikuwa.
Remember, in the Garden of Eden, there was the tree of life,
Kumbuka pale bustani la Edeni kulikuwa na mti wa uzima
which those who were there were given to eat freely.
ambao wale watu ambao walikuwa kule walipewa wa ile bure.
Hallelujah.
Haleluya.
Wakule watakavyo.
Wakule watakavyo.
And when you eat the tree of life, you live. You have eternal life.
Na ukiula mti wa uzima utapona, utakuwa na uzima wa milele.
And that tree of life is Jesus.
Na huo mti wa uzima ni Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
He is the vine and we are the branches.
Yeye ni mzabibu nasi ni matawi.
Hallelujah.
Haleluya.
And we are the ones to bear the fruits.
Na sisi ndio tunaozaa matunda.
And those fruits are supposed to be for the people.
Na hayo matunda yafaa yawe ya watu.
Hallelujah.
Haleluya.
The fruits which we have just been told, the 9 fruits of the Spirit.
Matunda ambayo tumeambiwa matunda 9 ya Roho.
Ya Roho. Verse 11, he that has an ear, let him hear what the Spirit says unto the churches. He that overcomes shall not be hurt of the second death.
Mstari wa 11, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, the second death is to be put in the lake of fire.
Unajua mauti ya pili ni kuwekwa kwenye ziwa la moto.
If we overcome,
Iwapo
tutashinda these works of the flesh,
tutashinda haya kazi za mwili,
we shall not be hurt of the second death.
hatutapatikana katika madhara ya mauti ya pili.
Hallelujah.
Haleluya.
Those who have rejected Christ,
Wale ambao walikataa Kristo,
you know, they were born in sin and they have the spirit of the devil.
wajua walizaliwa kwenye mwili na wako na roho wa shetani.
They are already dead, the first death.
Wao tayari wamekufa mauti ya kwanza.
That's why Jesus told that man whom he had told to follow him.
Ndio maana Yesu alimwambia yule mtu aliyemwambia mfuate yeye,
And he said, let me first go and bury my father.
akasema ya kwamba acha niende nimzike babangu.
He was told, let the dead bury their dead.
Akaambia ya kwamba waache watakao kufa wawazike.
Wacha wafu wawazike wafu wao.
Wacha wafu wazike wafu wao,
Because they are dead spiritually and they are going to bury those who are dead physically.
na maana wao ni wafu kiroho na watawazika wafu kiasili.
Hallelujah.
Haleluya.
He was told, but you go and preach the gospel.
Kaambia, lakini wewe enda uhubiri Injili.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 26.
Mstari wa 26.
You will read the rest for yourself.
Utasoma hiyo mistari we mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
And he that overcomes and keeps my works unto the end, to him will I give power over the nations.
Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa.
And he shall rule them with a rod of iron, as the vessels of a potter shall they be broken to shivers, even as I received of my Father.
Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you overcome, you become the ruler over the nations.
Ukishinda utakuwa mtawala wa mataifa.
Hallelujah.
Haleluya.
We have been given power.
Tumepewa uwezo.
Hallelujah.
Haleluya.
Over all.
Ya
Juu ya yote.
juu ya yote.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember from the beginning,
Kumbuka tangu mwanzo
God said, be you fruitful and multiply.
Mungu alisema ya kwamba zaeni matunda na muongezeke.
Hallelujah.
Haleluya.
And replenish the earth and subdue it. And dominate over everything.
Na mtawale kila kitu duniani.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 28, and I will give him the morning star.
28, nami nitampa ile nyota ya asubuhi.
He that has an ear, let him hear what the Spirit says unto the churches.
Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Chapter 3,
Mlango wa 3
verse 5. He that overcomes, the same shall be clothed in white raiment, and I will not blot out his name out of the book of life, but I will confess his name before my Father and before his angels.
Mstari wa 5, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele. Haleluya.
Let's jump to verse 21.
Turuke mstari wa 21.
Let's read from verse 19. As many as I love, I rebuke and chasten. Be zealous, therefore, and repent.
Mstari wa 19, wote niwapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu.
Behold, I stand at the door and knock.
Tazama, nasimama mlangoni nabisha.
If any man hear my voice
Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango,
and open the door, I will come in to him and I will sup with him and he with me.
nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
To him that overcomes will I grant to sit with me in my throne,
Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi,
even as I also overcame and am set down with my Father in his throne.
kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
Hallelujah.
Haleluya.
When we overcome the flesh,
Tukishinda mwili
we are granted to sit on the throne.
tutapewa tuketi katika karibu na kiti cha enzi, katika kiti Juu ya kiti cha enzi.
Si karibu, juu. Hallelujah.
Hallelujah.
Sio hapo kando, unakalia hiyo kiti.
You sit on the throne.
Hallelujah.
Hallelujah.
That means you rule together with Christ.
Nasema ya kwamba inamaanisha ya kwamba utatawala pamoja na Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because Christ is in you
Kwa sababu Kristo yu ndani yako
and he rules through you.
na anatawala kwa kutumia wewe.
So you are seated on the throne of God.
Kwa hivyo unaketi kwenye kiti cha enzi cha Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we need to overcome.
Kwa hivyo tuwafaa tushinde.
We need to be led of the Spirit of God.
Tuwafaa tuongozwe na Roho wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
And when we do that, hallelujah, we will see our lives change dramatically.
Na tukifanya hivyo, hallelujah, tutaona maisha yetu yakibadilika.
There is something I wanted to say concerning money,
Kuna kitu nilichotaka kusema kuhusiana na pesa
which I forgot to say.
ambayo nilisahau kusema.
The Bible says there are two masters on the earth.
Unajua Biblia inasema ya kwamba kuna